Kuchota kwa usalama.
Kwani ushuru huoga mnatoa kwa mwezi au ni kwa kila siku?
Kila siku shilingi 500.
Kila siku.
Kila siku shilingi 500.
Na mko kama watu wangapi hapa?
Hapa kwa sababu na watu, kwa sababu sasa hivi ni masika wamepungua. Unaweza kuwa paka watu 200 au 150 au watu 70, 80, huwa haieleweki. Kwa sasa hivi kwa masika hatuwezi kufika hata 100.
Na ushuru huu umeanza kutozwa baada ya yani miaka mingapi nyuma?
Kwanza walichokuja hapa cha kwanza walikuja kutuambia kwamba tunachangia shule ya msingi Rutale. Tukawa tunachangia shule ya Rutale. Baada ya hapo ilipofika kwenye shule ya msingi ya Rutale kuisha, wakatutolea kwenye upande wa michango, ikiangalia katika upande wa nini? Wa ushuru, kwamba hizi pesa zote zinachanga zinapelekwa wapi? Halmashauri. Na sisi wadau ndio tulipoona sasa kwamba sababu shule tunaona rais wetu alitusaidia kata zote. Tukasema kuliko hii swala kwamba kutudanganya kwamba hizi hela iwe inapigwa kwamba ndo mchango, haiwezekani, tuleteeni mashine. Bora hizi hela tuwe tunachanga zinaenda katika halmashauri ambayo inaweza kuja kutusaidia hata leo na kesho.
Ndio.
Sababu tunatoa pesa zetu hatujui zinakokwenda. Sisi wadau wote ndio tulikusanyika na tukalipanga hilo, tuletewe mashine, tukaenda paka kwa mkuu wa wilaya akatusikiliza, na ndio paka leo hii mashine iko hapa. Kwa hiyo ndio hilo lilioko.
Basi tunakushukuru baza, na hisi litafika kwa sehemu husika kutokana na mazungumzo yako.
Tunaomba mtusaidie wenyewe kama wadau, tuboreshewe mabomba sana.
Ndio. Sawa, kama unavyosikia wanalilia sana kuboreshewa mazingira haya ya Rutale kwa sababu wanahisi kwamba mazingira haya hayatakuwa salama siku za usoni kwa sababu maji yanazidi kuongezeka na mvua hizi sijui zinakata lini wala zinaisha lini.
Haya yawe mazuri
Hivyo tujaribu kuangalia mazingira mengine tusikie moja mbili tatu.
Karibu. Na huyu bwana
Naam, kuna jambo
Karibu Faza.
alisahau.
nimesahau kabisa.
Jambo gani hilo?
Jambo tulilosahau ni kuhusu vitambulisho vya ujasiriamali. Ilikuwa mwaka gani ndugu zangu? Na japokuwa sikumbuki.
2022.
22 tulikuwa na vitambulisho vya ujasiriamali, lakini tumerudi tena kuvipokea. Hasa mimi ninacho, lakini nilikuwa nalazimishwa kutoa ushuru, hali ya kuwa najua vitambulisho vya ujasiriamali sikuwa tusumbuliwe kwenye ushuru. Sasa swala hili mimi nashangaa kwamba mtu anakata kitambulisho cha ujasiriamali lakini bado anasumbuliwa kwenye ushuru. Hebu kwa naomba hili nalo tena kiongozi wa mkoa na wengineo walifanyie kazi. Kwa nini fursa hii bado inatumika lakini hatuitumii na hatuna nafasi? Hili nalo lifuatiliwe vile vile katika ngazi za juu na ngazi za sheria.
Sawa sawa, nimekusikia Faza. Kama unavyosikia hapa amesema kwamba mambo ya ushuru kwamba ile kitambulisho cha ujasiriamali bado vipo vinatoka, lakini wajasiriamali hawa wanakata, lakini bado wanatozwa ushuru katika maeneo yao ya kazi. Hili linaendaje? Tutajua kwa sababu hiki ni kipindi pendwa cha watu. Tunabidi tuone mambo moja mbili tatu kwa watu wengine hapa. Habari za saizi kaka?
Salama kwema jamani.
Kwema. Kwa majina ndio nani?
Anta Jumanne Ntazina Ntilio kutoka Ujiji.
Wewe ni mkazi wa Ujiji.
Ujiji Kagera huyo.
Una miaka mingapi unafanya kazi hapa?
Niko kwa kweli na miaka 5 niko hapa.
Miaka 5. Vipi unapazungumziaje Rutale wewe kama wewe?
Kwa kweli Rutale kwa kweli kwa mwaka huu imekuwa juu zaidi yani, maji imejaa zaidi. Naona. Sasa kwa kweli hii ni nchi zote yani, maji mafuriko hapa na pale huwa yanatokeaga.
Kizuko hichi unakizungumziaje wewe kama wewe?
Ikibana nazungumzia hii hali sio nzuri. Serikali yenyewe ifanye mkakati waliotuwekea tuboreshe mabomba. Yawe juu, yani yawe juu zaidi ya hapa.
Vipi akiwa juu zaidi ya hapa na maji yakawa juu zaidi ya hapa?
Ni vizuri zaidi kwa sababu tunapata ule uwezo wa kuchota maji kwa usalama zaidi. Kwa sababu tukiwa tunachota maji kwa hali kama hii, hakika ndio maana hata watu wateja wanasema hivi, hii hali bana, saa nyingine tunachanganyika na zio kwa sababu ule ulakini wanakuwa wanao.
Kama unavyoona ukiangalia kule Faza maji yanapochota.
Kusema huu ushuru jamani, kwa sisi hapa kama vile tumeonewa. Sisi ushuru wetu ni mkubwa zaidi kuliko masoko mengine. Sisi hapo kuja kuangalia hatuna soko la kuuzia, tunatembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, popote pale atakapoishia ndio hapo hapo. Sasa tunaomba serikali jamani, itupunguzie, tufanye kama masoko mengine ambayo wanatuuzia wao wanatoza shilingi 300, sisi 500 kwa mwaka 180,000. Sasa mimi na mapato gani ya kuingiza hicho kiwango? Tuma serikali tuangalie na sisi wa hali ya chini, tuangalie sisi wananchi wa hali ya chini.
Salama bwana.
Sawa sawa. Kwa majina ndio nani?
Mimi naitwa Christopher China, mkazi wa Meti.
Ni mkazi wa wapi? Mkazi wa Meti. Meti, Rutale, kuna mbali kidogo.
Meti Maweni.
Meti Maweni. Hivi una muda gani unafanya kazi hapa?
Na miaka miwili tu.
Miaka miwili. Una lipi la kuzungumzia katika mazingira?
Mimi malalamiko yangu ni haya, kwa sababu sisi swala la ushuru linatuathiri sana.
Ndio.
Sisi hapa tunatoa ushuru mkubwa sana. Kwa siku tunatoa shilingi 500. Hiyo 500 tunapokuwa tumeitoa hatuna soko. Wakati masoko mengine wanatoa shilingi 300 lakini wana sehemu maalum wanapouzia biashara yao. Kwa mfano sisi hapa tunachota maji.